So ladies and gentlemen, welcome to my channel. So pale hivyo Dagoreti, kuna curfew. Kuna curfew moja deadly Dagoreti. So hapo Dagoreti inasemekana ile day ya protest, 5 guns zili lost. Naona ati protesters waliiba 5 guns. So hiyo curfew ni ya kumake sure hizo 5 guns zimepatikana. Naona according to venye mi husikia, huwa nasikia mistake kubwa yenye unaweza fanya ni kuiba bunduki ya polisi. Eti watazishika by force, by fire. So sijui kama kuna kesi yenye mtu ashaiba bunduki ya polisi na hawakushika. Unaona, sijui hiyo, sijaisikia. But bado kulingana na hii serikali ya saa hii, tutaamini nini na tutaacha nini? Kwa sababu wana create narratives. Huenda hata hizo bunduki hakuna protester aliiba. Juu sidhani kama protester anaweza iba bunduki. Like protester ibe bunduki mbona? Na yako na mawe, bunduki ni silaha ya polisi. Unaona? So hizi zote zinaweza kuwa narrative tu ndio ionekane maandamano ni kitu fulani hapo harmful. They are not peaceful. Hizi zote ni theory sasa ndo wakuje na hiyo command yenye alitoa shoot to kill. Tuko na Bruin. Walianzia wapi? Police station imechomwa. 5 guns zimeibwa. Supermarket zimeibiwa. Polisi wamepigwa. Shoot to kill. Unaona? So hizo zote ni vipindi. But curfew yenye iko Dagoreti si kipindi. Curfew yenye iko Dagoreti ni real. Kuna curfew. Design ukipatwa nje, unawekelewa deadly. Kuna ingine fulani niliona Kasarani, lakini ile si curfew. Ile ni invading in people's property. Mtengo mapolisi wanakuja kwako, like uko ndani, wanapiga mlango teke. Like wanavamia wasee ni kama sasa ni wezi. Unaona, police officers hiyo vitu hawafai mkuwe mnafanya. Shida tu ni ati hizi orders kila mtu anasemaga zimetoka above. Hadi hii order ya shoot to kill ya Murkomen alisema ni order imetoka above. So where is above? So above inamaanisha ni president. Juu above ni nani? Ama above basi ni Farouk Kibet. Juu ukisikiza ile nini ya Murkomen vizuri venye alisema, oh, nitakuwa na nyinyi, nitawa guide, unaona, nitawatetea. I assure you 100% I will support you. Not just only me. It's the orders from above. Unaona? Inamaanisha hizi kazi za usecretary, cabinet secretary, sijui minister of what, nini nini. Msee akiandika hiyo kazi, huyo msee yuko allowed to use his or her brain. Huyo msee atakuwa anaambiwa everything ya kufanya. Unaona, juu kama orders zatoka above,